Miaka mingi imepita tangu kutokea kwa vita ya Kagera au vita ya nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Uganda. Na wakati huo Tanzania ilikuwa inaongozwa na jemedali kabisa mahiri Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa wakati huo, na nchi ya Uganda ilikuwa inaongozwa na rais wa wakati huo Idi Amin Dada. Na vita hiyo ilipigwa kwa muda mrefu zaidi. Mengi nadhani huyafahamu kutokana na historia hii au vita hivi vya Kagera, yani vita vya Tanzania na Uganda. Hapa mtazamaji wa Kiswahili TV ni sehemu pekee ambayo utafahamu mengi na utajifunza mengi kupitia historia hii. Lakini kama unataka kuendelea kujenga uaminifu na sisi, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii, lakini pia na video zingine, na uwe rafiki wa karibu na Kiswahili TV. Lakini kama unataka kuendelea kutangaza na sisi, basi milango bado ipo wazi, madirisha bado yako wazi. Tutafute kupitia 06 21 33 97 93, 06 21 33 97 93, na sisi tutakupokea kwa mikono miwili ili tuweze kutangaza biashara yako vizuri. Karibu kwa mara nyingine kusikiliza na kutazama historia ya vita vya Kagera, Tanzania na Uganda. Vita kati ya Tanzania na Uganda au vita ya Kagera ilidumu kwa miezi 6 kuanzia Novemba 1978 hadi Aprili 1979, na ndiyo iliyoangushwa utawala wa Idi Amin Dada ambao pia ulidumu kwa muda wa miaka 8 pekee. Vita hiyo ilianza rasmi siku ya maadhimisho ya uhuru wa Uganda na ilikuwa ni Oktoba 9, 1978. Na hii ni baada ya mwanajeshi wa Uganda kuvuka mpaka na kuingia Tanzania kukutana na mpenzi wake ambaye alikuwa raia wa Tanzania. Lakini tukiachana na hapo, kwa haraka haraka, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Black Mamba. Na huyu atakumbukwa siku zote katika historia ya Tanzania. Wakati wa vita ya Kagera, brigedia namba 207 ambayo ndiyo hasa ilikuwa ya kwanza kusogelea mstari wa adui, iliyoongozwa na Meja Jenerali Walden. Kwa usiku mitatu au siku tatu mfululizo, Walden alipita katika maji na matope ambayo yalikuwa na hatari kabisa kwa kuwa kulikuwa na mamba wengi. Baada ya kufanikiwa kupenya, wanajeshi wengi walishambulia mamba hao na kumfikia. Hapo ndipo alipata au alijipatia jina la Black Mamba kwa ujasiri wake. Katika eneo la Masaka vita vilikuwa vikali sana kiasi kwamba Idi Amin alimtuma Luteni Kanali Abdu Kisuule kutuliza mambo, lakini haikufaa kitu na haikusaidia kitu chochote. Wakapata msaada wa wanajeshi 1000 toka Libya, lakini jeshi la Tanzania lilikuwa imara chini ya Black Mamba. Black Mamba alikuwa ni bingwa wa shabaha, alikuwa na mbinu imara za kupigana kwenye hali ngumu za msituni. Lakini baada ya mapambano hayo, Luteni Kanali Kisuule alikuja kukiri kwamba mapambano ya eneo la Masaka ndiyo hasa iliyodhoofisha jeshi la Uganda. Nikimnukuu anasema, kama ni kushindwa vita, tulishindwa pale Masaka. Maona baadaye Black Mamba yeye mwenyewe aliongoza jeshi la Tanzania kuvamia makazi ya Nduli Idi Amin jijini Kampala. Black Mamba ni nani? Najua utajiuliza kwa sababu nimekupa historia ya Black Mamba, lakini ni ngumu kabisa kizazi cha vijana wa sasa kujua Black Mamba ni nani. Kutoijua historia yetu ni moja ya sababu kubwa ambayo pia zinaweza kushuka au kushuka kwa hali ya uzalendo. Taifa lisilowajua mashujaa wake ni taifa la kitumwa sana. John Walden alizaliwa Tunduru, kusini mwa Tanzania, na alizaliwa mnamo mwaka 1939 na baba yake alikuwa ni Mwingereza, lakini na alikuwa pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru kwa wakati huo. Bwana Stanley Arthur Walden. Mama yake alikuwa ni Mtanzania Bi Violet na Mbela. Akiwa na miaka 3 tu, John na bibi yake upande wa mama walihamia Mbeya. Wakati wa vita vya pili walipomalizika mwaka 1945, John aliungana na baba yake mzee Stanley Walden ambaye alikuwa amehamishiwa Njombe kule mkoani Iringa. John Walden alisoma shule ya msingi ya Bweni Tosamaganga, alihitimu darasa la 10 mwaka 1956 na mwaka uliofuata yaani 1957 alijiunga na jeshi la kikoloni la The King's African Rifles, yani KAR. Wakati huo ndivyo lilivyokuwa linaitwa. Lakini ndani ya jeshi alikuwa kijana mchangamfu na ambaye alikuwa mwepesi kujifunza. Alikuwa ni mtunza store, mpiganaji, mara nyingine karani na hata ukalimani pale ulipohitajika baada ya uhuru.
Lakini hata hivyo, baada ya uhuru John Walden alikutana na vikwazo vingi, kwani alikuwa na uzao wa baba ambaye alikuwa pia ni mzungu. Kwa wakati huo wazungu wote hata wale machotara pia walionekana wakoloni tu, yani hawakuonekana kama pia ni Watanzania. Hata wakiwa machotara basi wote walionekana ni wakoloni tu. Lakini kwa upande wake yeye alivumilia ubaguzi wote jeshini. Alikuwa mtu mcheshi na mara nyingi wanajeshi wengine weusi au Watanzania walisahau kuwa Walden alikuwa ni mweupe kabisa na alikuwa mzungu. Uwezo wake wa kulenga shabaha, kugundua aina ya silaha kwa sauti na mbinu za kivita zilimfanya akubalike zaidi. Kati ya mwaka 1962 na 1963 aliweza kuhudhuria mafunzo maalum katika shule ya kijeshi ya Aldershot kule nchini Uingereza. Na mwaka 1963 Mwalimu Nyerere alimwapisha kuwa luteni pamoja na luteni mwingine mzawa aliyekuwa anaitwa Elisha Kavana. Baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa kambi ya JKT Mafinga. Kwenye miaka 1970 hivi aliongoza operation ya kijeshi kusini mwa Afrika kusaidia kuzikomboa nchi za Msumbiji, Zimbabwe pamoja na nchi ya Angola. Kwa hiyo huyo ni jamaa fulani hivi kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Lakini hata baada ya vita vya Kagera wengi waliamini angeteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi labda, lakini haikuwa hivyo. Lakini hisia yake yeye ya uchangamfu iliendelea kama kawaida. Alikuwa ni mtu mzalendo zaidi aliyejitoa kwa ajili ya nchi, sio vyeo na sifa. Aliitwa miaka 1989 kuongoza operation maalum dhidi ya majangili waliokuwa wakishambulia wanyama hasa tembo. Kazi hiyo aliifanya kwa ufanisi mkubwa, iliitwa Operation Uhai. Nyakati za usiku alitembea nyikani kwa ujasiri na kikundi cha askari wanyamapori. Kazi hiyo ilipunguza mno matukio ya kuuliwa kwa tembo kwa kipindi hicho. Lakini hata hivyo, Meja Jenerali John Balter Walden au Black Mamba alifariki Julai 7, 2002 na kuzikwa Mbeya. Huyu ndio Black Mamba, komando hodari wa operation za msituni na mlenga shabaha ambaye hajapata kutokea katika historia ya jeshi letu imara la Tanzania. Unayemtazama hapo ni jamaa fulani hivi, ukimuona ni wa kawaida sana, lakini mambo yake Mwalimu Nyerere ndio alikuwa anayajua. Kwa hiyo ni mambo mengi zaidi yaliendelea katika vita vya Kagera, vita ya Tanzania pamoja na Uganda. Lakini hata kwa upande mwingine kuna marehemu Meja Jenerali Muhidin Kimario, ni moja kati ya mawaziri wawili tu waliowahi kudumu katika nafasi zao za Wizara ya Mambo ya Ndani kwa muda wa miaka 5. Lakini katika historia ya Tanzania, yeye mwaka 1978 alitumwa kwenda mkoani Mwanza na Mwalimu Nyerere kwenda kuwaaga wanajeshi waliokuwa wanakwenda kupigana vita vya Kagera kumng'oa Idi Amin Dada. Wakati akitoa huduma yake ndani ya viwanja vya Nyamagana pale, ghafla aliamua kujivua uwaziri na kuamua kwenda vitani. Nikimnukuu yeye alisema, "Mkuu wa mkoa, ninaomba ufikishe taarifa hii kwa Mheshimiwa Rais kwamba najivua uwaziri na ninaamua kurudi jeshini kuungana na wenzangu leo kwenda kumshikisha adabu Amini." Na hao ndio baadhi ya watu ambao pia walijaribu kuitetea nchi ya Tanzania wakati huo kati ya vita vya Tanzania pamoja na nchi ya Uganda, yani vita vya Kagera. Kwa hiyo ilikuwa ni vita fulani hivi tafrani sana kwa vijana wa miaka ya 2000. Nadhani ni ngumu zaidi kupata historia kama hizi, kwa sababu sisi sote ni vijana, ni wagumu sana kusoma baadhi ya historia za nchi yetu, lakini ni nzuri zaidi kusoma baadhi ya historia za nchi yetu ili tuweze kujua mambo mengi ambayo pia yameweza kutokea katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Simon na hii hapa ni Kiswahili TV kutoka makao makuu Geneva of Africa, Arusha, Tanzania. Mimi nasema asante sana. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali ambazo pia sisi tunazisogeza hapa.